Kujenga shule za kutwa, lakini tumeanza kuona changamoto ya makundi ya vijana wetu, hasa mtoto wa kike. Na rais wetu, nataka niwaambie, amewekeza kwa elimu ya mtoto wa kike kwenye nchi hii, na uwekezaji huu alianza toka akiwa makamu wa rais. Leo anapokuwa rais kamili, tayari tumeanza kuona eneo hili anapolitilia nguvu. Fedha nyingi iliyoenda kwenye shule za sekondari pamoja na ujenzi wa vyumba madarasa, lakini tunajenga mabweni kuwawezesha watoto wa kike kulala huko huko shuleni badala ya kuwa anakwenda na kurudi, anapokumbana na changamoto nyingi za kusafiri, wakati mwingine umbali ni mrefu shule ilipo. Malengo kwenye eneo hili na msisitizo aliotoa Mheshimiwa Rais kwamba wasaidizi wake tufuatilie, tunamuondolea matatizo haya, changamoto hizi, mtoto wa kike hata pia mtoto wa kiume wanaosoma umbali mrefu. Leo nakuja kuweka jiwe la msingi hapa, ni ushahidi kwamba vyuo vingi vya elimu ya juu vimepatiwa pia mgao huu na tunaendelea kuboresha. Tunapojenga jengo kama hili ambalo pia litakuwa na vyumba vya mihadhara, lakini maabara ambazo zinagusa sekta yenu, lakini pia tunajenga kliniki ambayo itakuwa inatoa huduma kwenu, wakufunzi na familia zao, lakini pia mkuu wa chuo amesema watahudumia pia na Wanaarusha. Ni eneo kubwa, lakini tuna bweni, na huo ndio mkakati wa kuongeza mabweni. Mabweni tulionayo sasa tumeona hayatoshi kwa sababu usajili wa wanavyuo unakuwa mkubwa, unaongezeka kila mwaka. Nataka niwaambie tutaendelea kuongeza fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni. Serikali inaendelea kufanya mapitio kupitia tume iliyoundwa na Wizara ya Elimu ya kuona namna gani itaweza kuanza kukopesha pia elimu ya kati. Lakini pia bajeti ya mwaka huu ambayo tumeendelea kuiweka mpaka bilioni 570 na wanufaika zaidi ya 100,000. Tunataka tuone kila mwanafunzi Mtanzania anayetoka kwenye familia zisizokuwa na uwezo wa kujilipia gharama mbalimbali kwenye vyuo ananufaika na mkopo huu. Naibu Katibu Mkuu yupo, tuendelee ile tume ikamilishe haraka ili hao vijana wa diploma na wao waingie kwenye mpango wa kupata mkopo wa elimu ili wapate elimu yao vizuri. Ni kweli kwamba waheshimiwa wabunge walishauri serikali kwamba tumejikita sana kwenye degree, lakini tumesahau kwenye eneo hili la kati ambalo ndio lina wataalamu wanaoingia field. Unapozungumzia mjenzi, huyu mjenzi wa ngazi ya certificate ndio anayeshika tofali na kijiko na kulijenga. Huyu wa degree kazi yake nyosha hapo, weka hapo, hapo mitanga ndio kazi ya mtu wa degree. Kwa hiyo ni bora tuimarishe pia na huku chini ili tupate watu ambao wanaingia kwenye vitendo vya moja kwa moja. Tumesikia wazo, ushauri wetu kama serikali tunaendelea kuifanyia kazi. Kwa hiyo wasomi wetu mlioko hapa, wala ambao mmeingia na bado hamjanufaika na hili, tutakapokamilisha, kama utabaki bado chuoni ukikukuta, na wewe pia utanufaika. Chuo hiki tunataka kipanuke, kitoe huduma kwa ngazi ya juu zaidi. Tunataka pia tuanze kutumia matokeo ya chuo hiki. Nimedokeza kwamba chuo hiki kila nilipopita kukagua miradi, kila nikiuliza mkandarasi mshauri, naambiwa ni Arusha Tech. Haya ndio matarajio tunataka kuyaona. Kumbe basi hii timu yote hii nenyewe mtakuwa wakandarasi washauri kwenye maeneo yenu. Shamaliza chuo hapa, manake tayari na wewe unakuwa umeshaanza kuwa injinia na kuweza kufanya kazi nyingine. Nataka niwaambie pia serikali inategemea sana chuo hiki. Wakati huu serikali yetu pia imejikita kwenye ujenzi wa miundombinu. Nataka niwaambie hatuwezi kuacha mbali pia Arusha Tech.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi ambazo zilipata mikopo ya Uviko 19, nchi nyingi zilitumia fedha hizi kwenye mambo ambayo yanaisha leo, lakini rais wetu, rais mwenye maono, mwenye upendo mkubwa na Watanzania, alielekeza serikali yake, na wewe ndiye waziri mkuu wetu ambaye Umesimamia vizuri maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, alielekeza kwamba fedha hizi lazima tuziweke kwenye mambo ambayo tutatumia sisi kizazi cha leo na vizazi vijavyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umesimamia serikali inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, hata pacha wetu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, unaona wametumia mabilioni kujenga kwenye magorofa yanayopendeza, ambao vijana hawa ambao wako mbele yako pamoja na watoto watakao wazaa na wajukuu watakuja hapa Arusha Tech waweze kutumia miundombinu hii mizuri. Kwa hiyo.
Ujenzi wa mradi huu ulianza rasmi mnamo tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2018 na ulitegemewa kukamilika tarehe 13 mwezi wa pili 2019. Awali ya hapo mradi huu ulikuwa unajengwa na mkandarasi kwa jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 6.8. Mradi huu Chuo cha Ufundi Arusha kupitia Wizara ya Elimu ulikabidhiwa mnamo tarehe 27 mwezi Januari mwaka 2022 kwa ajili ya umalizaji wa jengo hili. Kwa ujumla mpaka sasa hivi mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 962, ambapo jumla ya mradi ilikuwa ni bilioni 1.75. Ukitoa difference hapo unapata kiasi cha kama shilingi milioni 700 na kitu ambacho kimebaki kwa ajili ya kumalizia ujenzi huu. Kwa ujumla mradi huu mpaka sasa upo katika asilimia 88 na tunategemea kumaliza kabla ya tarehe 30 mwezi Juni. Mradi huu wa jengo la Ufundi Tower kwa ujumla wake una madarasa 8, maabara 6 na nyumba za walimu na ofisi za walimu 26. Uwezo wa jengo hili kwa pamoja unaweza kupokea wanafunzi 1025 kwa mara moja, na la uwezo pia kupokea jumla ya watumishi 104. Kwa ujumla wake mradi huu kama nilivyoeleza hapo awali, tunategemea kumaliza kabla ya mwaka kupinduka wa fedha.